Tunaanzia jijini Dodoma, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Serikali yawataka wananchi kuvaa barakoa kwenye mikusanyiko. Waziri wa Afya Daktari Dorothy Gwajima amewataka wananchi kuchukua tahadhari ya maambukizi ya gonjwa kuu la korona kwa kuvaa barakoa sehemu zenye mikusanyiko ili kujikinga na wimbi la tatu lililoibuka mataifa mbalimbali. Wakuu wa mikoa na wilaya wameagizwa kuhakikisha wanatimiza agizo hilo kwa kuzishirikisha kamati za afya ya msingi pamoja na kurejesha utaratibu wa wananchi kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka na matumizi ya sanitizer. Daktari Gwajima amesema utaratibu wa kuvaa barakoa unapuuzwa, hali ambayo ni hatari, kwani Tanzania imezungukwa na nchi ambazo zinapigwa na wimbi la korona kama vile nchi ya Uganda na DR Congo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Serikali imesema wananchi wavae barakoa. Tukibaki hapo hapo jijini Dodoma, mbunge wa Geita Vijijini Joseph Kasheku Msukuma amesema machinga wanaposumbuliwa na kuharibiwa biashara zao, taasisi za kifedha nazo zinaharibiwa. Akichangia majadiliano ya bajeti kuu ya serikali, amesema Msukuma, kuna watu wako pale wana mikopo, wamekopeshwa, wana marejesho. Tuna shida gani tukisema magari yasiingie Kariakoo ili iwe kitovu cha biashara, watu wafanye kwa uhuru, wasibuguziwe. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Mbunge Msukuma amesema machinga wanaposumbuliwa, taasisi za kifedha nazo zinaharibiwa. Na taarifa kutoka TAMISEMI, watumishi sekta ya afya ni 41% ya mahitaji halisi. Naibu Waziri wa TAMISEMI Daktari Festo Dugange amesema sekta ya afya ina upungufu wa watumishi na hadi kufikia Mei mwaka 2021 watumishi waliokuwepo ni 41% ya mahitaji halisi. Ametaja baadhi ya sababu za upungufu kuwa ni kustaafu kazi, kufariki dunia na kuongezeka kwa idadi ya vituo na kutolewa huduma za afya nchini. Amesema serikali inaendelea kuajiri watumishi kwa awamu. Taarifa kutoka TAMISEMI, watumishi sekta ya afya ni 41% ya mahitaji halisi. Na taarifa kutoka jijini Mwanza, halmashauri ya Sengerema haikusanyi fedha za kutosha, inafuja zinazoletwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema halmashauri ya Sengerema haipo vizuri kwenye matumizi ya fedha, huku akieleza halmashauri hii haikusanyi fedha za kutosha, lakini inafuja zile zinazoletwa. Akizungumza na wananchi katika eneo hilo, Rais Samia Suluhu, serikali imeamua kuleta wakaguzi maalum kwenye halmashauri hii kuangalia hesabu. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Halmashauri ya Sengerema haikusanyi fedha za kutosha, inafuja zinazoletwa. Na taarifa nyingine kutoka jijini Dodoma, uhaba wahadhiri Tanzania, wizara yaombwa kurudisha wanaostaafu. Naibu Spika wa Bunge Daktari Tulia Ackson ameiomba Wizara ya Elimu kuangalia upya suala la wahadhiri ili waendelee kufundisha hata baada ya kutimiza miaka 65, kwani umri huo ndio wanakuwa wamebobezi zaidi. Kauli hiyo imetolewa bungeni baada ya mjadala kuhusu kubadili sheria ili kuruhusu wahadhiri kuendelea kufundisha kutokana na uhaba mkubwa uliopo hapa nchini. Naibu Spika amesema mtu anapofikisha miaka 65 ndipo anaanza kubobea kwenye eneo lake. Sasa ukimuondoa ukasema anatengeneza ajira upya, hakuna uhalisia, kwa sababu anayemwajiri hawezi kuwa kama mwenye miaka 65. Kuna maprofesa wamestaafu na vichwa vyao viko sawa sawa, wanaweza kuendelea kufanya kazi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Uhaba wa wahadhiri Tanzania, wizara yaombwa kuwarudisha wanaostaafu. Na taarifa kutoka nchini Israeli, Netanyahu aondolewa madarakani, Bennett aapishwa. Miaka 12 ya utawala wa Benjamin Netanyahu kama waziri mkuu umefikia mwisho baada ya bunge kupitisha sheria mpya ya muungano inayoongozwa na Naftali Bennett. Bennett ameapishwa kuwa waziri mkuu wa Israeli baada ya bunge kuunga mkono serikali mpya ya muungano kwa kura 60-59. Atashika nafasi hiyo hadi Septemba mwaka 2023. Ni taarifa kutoka nchini Israeli. Netanyahu aondolewa madarakani, Bennett aapishwa.
Na taarifa kutoka nchini India ya rekodi idadi ndogo zaidi ya maambukizi tangu Machi. Mwenendo wa mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 nchini humo unaendelea kubadilika na sasa India imerekodi maambukizi mapya 7421 ndani ya saa 24 zilizopita, ikiwa ni idadi ndogo zaidi kuripotiwa tangu Machi 31. Taifa hilo limerekodi jumla ya visa milioni 29.51 na vifo vimefikia 374,305 baada ya vingine 3,921 kuongezeka. Ni taarifa kutoka nchini India ya rekodi idadi ndogo zaidi ya maambukizi tangu mwezi Machi. Na taarifa kutoka nchini Uganda, wafuasi wa Bobi Wine waachiwa baada ya kukaa gerezani miezi 6. Wanaharakati 18 wameachiwa kwa dhamana Juni 14, 2021 baada ya kukaa karibu miezi 6 gerezani baada ya kukamatwa wakati ya kampeni za uchaguzi Disemba mwaka 2020. Wanaharakati hao walikamatwa wakati wa mkutano ambapo mwanzoni walishtakiwa kwa kutotii vizuizi vya janga la COVID-19, kisha walihamishiwa katika mahakama ya kijeshi mwezi Januari kwa tuhuma za kupatikana na risasi kinyume cha sheria. Wizara ya Mambo ya Ndani ilikiri mwezi Aprili mbele ya bunge kwamba ilikamata zaidi ya watu 1000 wakati kampeni za uchaguzi mwezi Januari. Ni taarifa kutoka nchini Uganda, wafuasi wa Bobi Wine waachiwa baada ya kukaa gerezani miezi 6. Na taarifa kutoka WHO, kasi ya virusi vya korona ni kubwa kuliko ya chanjo. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kuwa kasi ya kusambaa kwa COVID-19 ni kubwa kuliko ile ya mgawanyo wa chanjo, likisema ahadi ya mataifa G7 kutoa dozi bilioni 1 nchi masikini haitoshi kwa uhitaji ni mkubwa. WHO imesema zaidi ya watu 10,000 wanapoteza maisha kila siku na jamii hizo zinahitaji chanjo hivi sasa na sio mwakani, ikielezwa zaidi ya dozi bilioni 11 zinahitajika. Ni taarifa kutoka WHO, kasi ya virusi vya korona ni kubwa kuliko ya chanjo. Na katika michezo na burudani, kombe la Euro laendelea. Mechi tatu zilizochezwa katika kombe la Ulaya zimeendelea hiyo siku ya jana, huku mechi ya kwanza ilichezwa mapema kabisa kati ya Scotland versus Czech Republic. Scotland waliweza kufungwa goli 2-0 na Czech Republic katika mechi ya kwanza ya mapema kabisa. Mechi zingine ziliendelea baadaye ambapo timu ya Poland majira ya saa 2 za usiku iliweza kufungwa na yenye goli 2-1 dhidi ya Slovakia. Kipute kilikuwa ni saa 4 kamili usiku ambapo mechi iliwakutanisha timu ya Spain versus Sweden. Gemu hiyo ilikuwa kali kabisa na gemu iliweza kuisha kwa kutoka suluhu bin suluhu ya 0-0. Sweden ilifanikiwa kumtoa nyota wa mchezo ambao alikuwa ni beki anayechezea katika timu ya Manchester United yenye makazi pale nchini Uingereza. Lindelof aliweza kupewa man of the match. Victor Lindelof aliweza kupiga pasi za mbali 100, pasi za karibu aliweza kupiga zaidi ya asilimia 85, huku akipiga toto touch 31, clean clearance alikuwa nazo 9, huku blocks akiwa nazo 2, faulo akucheza hata moja. Huyo ni beki anayekipiga katika timu ya Manchester United chini ya kocha Ole Gunnar Solskjaer. Victor Lindelof katika mechi ya Euro dhidi ya taifa la Spain, mechi iliyotoka 0-0, Spain 0, Sweden 0. Victor Lindelof mchezaji wa Manchester United anayepiga chini ya kocha Ole Gunnar Solskjaer ndiye alikuwa man of the match. Mechi zingine za Euro zitaendelea katika bara la Ulaya ambapo siku ya leo majira ya saa 1 kamili za usiku Hungary atamkaribisha Porto katika game kali kabisa, huku Porto wakimtarajia nyota wao kuongoza kikosi chao. Huyo ni Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo mchezaji anayekipiga katika timu ya Juventus kutoka kule nchini Italia ataiongoza leo timu yake ya Portuguese kuwakabili Hungary. Baadaye saa 4 kamili za usiku itakuwa vuta ni kuvute. Taifa la Ufaransa litadondoka uwanjani kwenda kumkabili Mjerumani.
Mechi hiyo inatarajiwa kuwa ngumu kabisa, huku Ufaransa katikati wakimtegemea N'Golo Kante na Paul Labile Pogba. Germany ikiwa tayari kipa wake Manuel Neuer akiwa yuko fiti kabisa katika gemu hii ya leo itaochezwa ni majira ya saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Tukutane tena wakati mwingine katika kipindi chako cha michezo, na bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, shukrani sana.